Ulivyokuwa unaenda kule Zambia, safari moja ukirudi ulikuwa unapata shilingi ngapi?
Nikienda nikitoka kutoka Dar mpaka Tunduma napigwa 400,000.
Unapewa 400,000. Sasa hiyo nguvu
Nikitoka Tunduma mpaka Kasumbalesa napewa tena 400,000.
400,000, 800,000 hizo. Ehe.
Nikifika Kasumbalesa napewa $1 kwenda $1, $100.
$1, $100. Ushahama kwenye hela za Tanzania na unaenda kwenye dola, unachukua $100 mpaka urudi safari moja unakuwa
Nachukua $100. Nachukua nikifika Luanshimba hii nani boda hii nani hii Lubumbashi, nafika pale napaki, nasubiria tena hela pale nafuta, napewa labda $50 ya tollgate au nani, tollgate au wanasema wanaita nini upande wa nani wanaitaje tollgate. Hizo tollgate unalipia ziko tatu, unalipia $500, kwa ulipie dola 3 tu, 150 150, yaani $500 unalipia, yaani ikifeli pale lipia labda $150 tu, zingine za ujanja ujanja.
150. Kwa hiyo mpaka unaenda hiyo ni kwenda tu, hizo hela zote umepokea ni kwenda tu.
Kwenda tu zote tu.
Ukirudi ni hivyo hivyo,
Ukirudi hapana, haupati hela kwa sababu ukirudi mpaka unarudi mpaka unafika
haupati hela da.
mpaka unafika pale Lubumbashi upande boda ya Zambia na Congo pale, unaweza kama una hela unaweza ukaongea tu kwamba sina hela hapa,
Kupita au
nahitaji chochote kitu kunisaidia njiani, umeona, mpaka nifike upande wa nani boda na Konde pale, ambapo boda na Konde Zambia na Tanzania, upande na Konde boda Zambia inaitwa ni Tunduma, umeona. Kwa hiyo pale unaweza ukaforce mazingira yako, kama ushafanya mazingira yako ukavuka pale, lakini tajiri
Kwa hiyo hizo hela zote ulizotajia, 400,000, 400,000, $100, alafu $500 unatumia $150, hizo zote ukijumlisha, maanake mpaka unaenda na kurudi safari moja unakuwa umesave kama shilingi ngapi?
Upande wa kama ukiwa serious kabisa,
Uko serious yani, hapo hutaki utani, hapo
utaki yani utaki
hujacheza na wanawake, maana sifa nyingine ya madereva wanawake.
anajua
Na huko ndo mnaokota na maradhi kibao huko. Haya, ukiwa
ukitoka Zambia, ukitoka Kongo mpaka unafikia bila kucheza na
bila kucheza mchezo wowote mbovu, unajua kabisa mimi ni baba wa familia, watoto wanne sijui watatu wa kipindi hicho, natengeneza kwa ajili ya familia. Una meki shilingi ngapi?
kumeji ni uongo. Ina maana
Kwa hiyo hizo hela zote unakuwa umezimalizia huko.
unatakiwa kila ukitoka safari yako umepigwa 200,000 kutoka Dar kutoka Tunduma 200,000,
Unasema 400,000 tena, ushabadilika.
400,000.
Unasema 400,000 na ukatoka pale tena mpaka wapi? Ukasema 400,000.
Kutoka unaacha 200,000 kwanza. Na upande wa Tanzania lazima waweze uache 200,000, na upande wa Tunduma unapewa pale pale boda na Konde. Umeona?
Sawa, labda swali rahisi liwe hivi, baada ya wewe kufanya kazi hizi za kutengeneza magari, hizi kazi za udereva, ni biashara ipi unaona au kazi ipi unaona inalipa?
Naam.
Ukiachilia mbali hizi changamoto ulizokutana nazo za ajali na nini na kutengwa na kurudi Moshi, wewe yani biashara ipi ungechagua kufanya?
Biashara ambayo inafaa.
Unaona kabisa hii itanilipa. Aidha urudi kwenye ufundi makenika au uendelee na udereva, ipi unachagua?
Ambayo nachagua ni biashara.
Biashara ipi? Zote ni biashara, si unapofanya kwa ajili ya hela.
Biashara ya vitu vidogo vidogo hivi.
Ah, kwa hiyo hutaki tena udereva wala ufundi makenika. Unataka kudili na biashara sasa.
Bora biashara tu. Kwa sababu nishapitia mengi, nishaona,
Ushapitia mengi. Kwa hiyo unataka sasa urudi kwenye kuanzisha duka kama James.
nishapata ajali. Tofauti na James tu. Asitaki hata kukaa hata hapa.
Unataka kukaa hapa Ngosho.
Kabisa sipataki kabisa.
Sawa. Sasa kama upataki, cha kwanza acha pombe. Namba moja. Cha pili, cha hujaacha pombe wewe, pombe bado, pombe wewe ndio wewe pombe.
Pombe shaacha hata miaka miwili.
Na hapa naongea na wewe umeshakunywa. Sikiliza. Cha kwanza acha pombe ndugu yangu. Namba mbili. Hivi barua unavyolima hapa, lima lima, hiyo hela usinywe pombe, kusanya upate nauli urudi mjini. Umemaliza.
Maisha
Umeelewa?
sina sapoti.
Ibo. Sapoti ni wewe.
Damasi amekuja hapa mtaani anaturingia, anasema Joyce nilikuwa namsafirisha, roho inaniuma. Basi.
Anasafirishaje?
Wewe ulikuwa unamsafirisha, unapeleka, unaenda naye vituoni si
Dereva sio? Sasa ndio hiyo nawaambia. Hayo mambo mnapewa kazi, mnakunywa mapombe, unakunywa kazini umelewa, unanuka mapombe, uaminifu hakuna.
Sasa so pombe system. Dadam. Dadam. Dadam.
Ndio hicho, ndio maana nikakwambia wewe, hizi kazi ni nzuri mnapata, lakini kuna vitabia mnaviingiza, hivyo ndio vinawafanya watu washindwe kuendelea kuwaamini.
Ule so sasa usinichanganye ule na mimi.
Sio, hapana. Sasa mimi mwenyewe kwanza nishakukuta wewe huko chakari. Yaani sifa yako hapa ni ya pombe.
Sawa.
Sasa mtu atakuaminije?
Sifa ipi hiyo?
Hapa atakuaminije? Sande. Mimi nakupa makavu live.
Mimi nafani.
Mnasema watu hawatusapoti. Watu wa kuwasapoti wakiwaangalia hivi, mtu anaogopa. Huyu kijana mlevi nampeleka wapi? Muda wote unalewa. Unatakiwa uwe unaongelewa tabia nzuri. Huyu kijana ni mwaminifu, kijana ni mwadilifu, ni mtaalamu, anaendesha magari, anatengeneza magari. Hapo ndio binadamu wenzako anakufikiria, hakuogopi, anakuweka karibu. Lakini akishakuona wewe ni mtu wa mapombe, nani atakuweka karibu? Kwa hiyo mwishowe unabaki unasema natengwa, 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 lakini ni tabia zako, sio ujuzi wako. Ujuzi unao mzuri tu, lakini tabia ndio hizo zinafanya mnashindwa kuaminika. Mkiaminiwa mnaharibu. Si umenielewa? Kibarua cha kwanza ulichonacho wewe unaweza ukapata, yani wewe unaweza kufika mbali sana, ila kibarua cha kwanza acha pombe, na ukifanikiwa kabisa kabisa kuacha pombe utafika mbali sana. Hicho tu ndio shida ya wengi hapa.
Sawa.
Umenipata mdogo wangu? Acha pombe. Pombe tu ndio adui yenu mkubwa, kwa sababu mnaweka pombe mbele, maendeleo nyuma. Rudisha maendeleo mbele, pombe weka nyuma. Ukiweza kuacha acha kabisa, kama huwezi kuacha kunywa kidogo, lakini maendeleo yakae wapi? Mbele. Sande, upo?
Naam.
Umenisikia?
Naam.
Umenisikia?
Usi.
Hiyo ndio
Sasa tatizo liko wapi ujue? Pombe uiacha mawazo cha kwanza.
kipengele.
Kipengele mwanangu. Alafu masuala mengine ni vipi ujue? Unakuta mtu hajaoa, umri ushaenda.
Sasa mimi naongea na wewe ulioa. Niambia wewe umeoa tena una watoto wanne.
Mimi sijaoa. Manne.
Wewe si una watoto wanne na mke pale. Tena umemletea baba yako na mama yako wako kijijini, wewe ndio unatakiwa uwe unawasupport wazazi. Sio tena unaleta mzigo wewe.
Mimi si support.
Yaani wewe umekuwa mzigo, ukaja na mzigo wako ambao ni mke na watoto wanne. Sande, please.
Nothing is stopping me.
Hiyo sio kwa sababu wazazi wamekuzaa ndio unataka wewe hapana.
Egoist. Oh, no. Hapana.
Yaani wazazi kukuzaa sio tena wewe sasa ndio uje tena hapana, hapana.
Hapana.
Wewe ndio utakiwa ukikaa kule una wacheki wazazi kidogo kidogo. Unawacheki kidogo kidogo. Si umeona kama sisi hatuna maendeleo ya kutisha, lakini umeona kidogo tunakuja huku.
Bwana, kwani siwacheki?
Wewe umekuja unawachekije na umekuja wewe, mke wako, watoto wanne.
Hata kidogo pale kimesimama eti nimekuja naye. Mimi nimetoa watoto tu.
Alafu sasa hivi ni mwendo wa kulea, wa kulewa. Yaani wewe umeshakuja wewe na mke wako na watoto wanne. Basi jumuika kwenye maendeleo.